Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na mwanadada Zuchu pamoja na watu mbalimbali ambao wamejitokeza hapa kwenye comment section baada ya Zuchu bwana kuwa ameachia albamu yake rasmi na kudai kwamba wimbo wake pendwa ni Makonzi ni moja kati ya wimbo wake bora kabisa kwenye albamu ambayo anaupenda Makonzi. Wechezewa ukimaliza kwenda. Hatuachani kisa ujinga, na nikikutanaye nitakutikisa, nitakutia makwenzi, nitakusijui fanyeje. Unajua bwana, nikaweza kukwambia kwamba hii ngoma bwana ukisikiliza ni kama namuimbia Alia. Unaona bwana, vichambo chambo fulani hivi vya mtu na michepuko au wanawake wa mwanaume wake. Unaweza kawa mke mwenzako, nani mwenzako, unajua zile. Sasa Alia pamoja na Zuchu tunafahamu wanashare Diamond Platnumz. Kwa hiyo ndio maana nikasema wimbo kidogo kama amemwimbia Alia. Hapa namuona mamake Priscilla ni shabiki mmoja mkubwa sana wa Zuchu. Yaani mamake Priscilla kwenye chochote ambacho Zuchu anakuwa na posti, inawezekana mamake Priscilla asiki posti pia kwenye akaunti yake Instagram, lakini lazima kulike, kucomment, kufanyeje, unajua zile ni kitu ambacho namuonaga sana mara nyingi. Kwa hivyo nadhani hii ni kutokana na Zuchu kuonesha kwamba yeye hana shida na Priscilla wa Jux. Tuliona Priscilla alipoleta viatu vyake, Priscilla aliweza kumwalika na Zuchu. Zuchu pia akaenda kusapoti kwa kununua Priscilla alileta by the way biashara ya viatu ya mikoba, na Zuchu akaenda kununua takriban mikoba mitano kwa 450,000 ambao alitumia zaidi ya milioni kadhaa, unaona bwana. So hivyo kusapotiana na vitu kama hivyo ni kitu kizuri sana. So mama yake Priscilla pia anamuona hapa kwenye comment section ambako amekuja hapa kwa Zuchu baada ya kuposti Zuchu picha zake katika muonekano mzuri, alafu na kusema PM album is out now, na ngoma yangu pendwa ni Makonzi, ukichezewa wechezewa ukimaliza kwenda tuachane kisa ujinga. Mama yake Priscilla amekuja na kuweka ma emoji ya malavu hapa. Naona hapa watu wanasema yakasa kwamba tunakupenda sana Queen Mother. Kule Nigeria huyu mama wanamuita Queen Mother. Ndo jina ambalo kidogo ni maarufu. Ukisikia neno Queen Mother basi si mwingine bali utamuona ni mamake Priscilla. Huyu akaja akasema kwamba ila hii Tanzania bwana ndo kusema hamjui mziki upi mzuri upi una makelele. Anasema da, anasema ila dadangu Nandy anaimba jamani. Huyu akasema pia kwamba amemzidi kwamba amzidi huyo mzenji full package, anaandika mwenyewe haandikiwi. Kwa sababu kwamba big stars like Rihanna, Beyonce huandikiwa pia. Writing your own songs doesn't define greatness. Yakasema kwamba Zuchu anajua sana bwana, hii album iko hot. Yakasema kwamba truth be said, the album is the fire. Yakasema kwamba sanaa, anasema kwamba sana Nandy ni kiboko yao. Wanasema kwamba wanakataa tu, lakini moyoni wanasema yes. Kwa sababu kwamba kuandika mwenyewe sio shida, anachokiimba kinawafurahisha watoto. Kwamba kuandika mwenyewe sio shida, anachokiimba kinawafurahisha watoto, ila Nandy we. Yakaja akasema kwamba kiboko kwa kipi? Anasema katazame namba ndo utajua nani anaandika. Yakasema pia kwamba unafanya nini hapa kama Nandy husikilizwa na watu wazima, wapi Spotify, wapi Audiomack, wapi Boomplay? Zuchu mama lao bwana, jitekenye uje usome numbers. Taylor Swift wetu wa Bongo ni Zuchu. Zuhura Othman Sude. Yakasema pia kwamba una force likes mtoto wa kiume. Yakasema pia kwamba hiyo nguo kama ya Konde, anasema kwenye bye bye. Huyu akaja akasema kwamba tufanyeje sasa, ama ametengenezewa yeye peke yake. Huyu akasema kwamba insecurities hizo mzee. Yakasema kwamba kwa hiyo nataka tufanyeje, hebu punguza matiti ukutani wewe. Huyu akaja akasema pia kwamba anasema kwa hiyo nataka tufanyeje, au tupigize matiti ukutani au. Yakasema pia kwamba hizo ni nguo za mademu, wote ni mademu. Yakasema pia kwamba Konde kawa fundi mshonaji, unaumia ukiwa wapi wewe? Yakasema pia kwamba tinini aisee, Zuchu umenyosha sana ule wimbo mama. Yakasema pia kwamba sawa King'ang'a, ndoa tunayo na tunatamba nayo.
Sasa kwamba kwa hiyo haya madongo ni kwa ajili ya Ali ama? Huyu akaja akasema pia kwamba she isn't that special as you think. Anasema kwamba mpaka wa kuandikiwa song. Yakasema pia kwamba hali ya huo mtamaliza majina yote maana kasiku kila siku mnakuja na majina ya wanawake wapya. Yakaja akasema mimi ngoma yangu pendwa ni Mwizi. Yakasema kwamba hongera sana, you did it great work. Yakasema pia kwamba love from Kenya, umetisha sana, Queen of Bongo Flava walai, one of the best album in East Africa ever heard. Yakasema pia kwamba big up our queen. Anasema this one is amazing, Zuchu album ya mwaka. Kwa sababu kwamba zote kali ila Lalabi anasema wow. Kwa sababu kwamba your queen, you are the queen of this earth. Yakasema pia kwamba Queen Zuchu, one of my favorite song in your album. Yakasema pia kwamba kuna ile track namba 8 Zuchu featuring Lava Lava ni hoti. Yakasema pia kwamba my favorite track. Nimependa sana Hereni Zuchu, Queen of Bongo Flava. Kwa sababu kwamba anasemaje? Anasema kwamba the album is hot kwa sababu kwamba Diamond Platnumz bado anavuta ndumu. Anasema Zuchu umeua sana isee. Yakasema pia kwamba umetoa wimbo wakati sahihi kabisa. Yakaja akasema pia kwamba anasema umezingua sana hiyo njano. Sisi tunapenda nyekundu mashabiki zako. Kwa sababu kwamba njoo huku kiredio, anasema kwamba umesikia lakini kiredio akaja akasema pia kwamba kwa hiyo niwachezee wakimaliza kwao. Huyu akaja akasema pia kwamba da, anasema sijui ngoma yangu bora ni ipi aisee. Huyu dada akamatwe kwa kesi ya mauaji. Yakasema pia kwamba tusojua ngoma yetu bora ni ipi tujuane hapa. Maana mimi leo na randaranda tu. Anasema kwamba anasema kwamba najishtukizia tu. Anasema kwamba T ni nini, T nini? Anasema kwamba kuna alolo alolo. Anasema I love you till I die.
Pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild.